Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.
Msamaha wa dhambi sehemu ya 14. Somo hili la msamaha wa dhambi au mfululizo wa somo hili la msamaha wa dhambi kuanzia sehemu ya kwanza mpaka tutakapoishia limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Robert Mwaisaka kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Wasiliana na Pastor Robert Mwaisaka kwa simu namba 0657 9226 58, 0657 9226 58. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Linasoma kwa nami Paul Mtunda kutoka The Kingdom of God Globally, Mwanza, Tanzania. Tuendelee na mfululizo wa somo la msamaha wa dhambi, na kama unahitaji sehemu za nyuma na ni muhimu sana kwa ajili ya kuenda na mfululizo, unaweza ukaanzia sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 13, maana hii ni sehemu ya 14 na sehemu zote ziko katika ukurasa huu kuanzia sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 13. Alafu baada hapo utaendelea na sehemu tuliyofika ambayo ndiyo ya 14. Msamaha wa dhambi sehemu ya 14. Tuanze na kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 hadi wa 14. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Katika somo lililopita tumeona kwamba mauti ni kwenda kuzimu na Yesu alienda kuzimu kwa ajili yetu. Kwa hiyo kitendo cha Yesu kwenda kuzimu kwa ajili yetu kimefanya mwamini apoteze nafasi ya kwenda kuzimu. Kwenda kuzimu ndio adhabu ya dhambi, na hii ndio Yesu alichukua kwa niaba ya ulimwengu. Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Hakuna hukumu ya adhabu ina maana kwamba wote walio katika Kristo Yesu hawataenda kuzimu. Wamekombolewa na adhabu ya kwenda kuzimu, kwani Yesu alienda kwa ajili yao. Leo tuangalie kipengele kingine kinachohusu urithi wa dhambi ya Adamu. Tuliona kwamba dhambi ya Adamu ni kutokuamini Injili. Je, dhambi ya Adamu inarithiwa? Unaweza ukarithi dhambi ya Adamu? Warumi sura ya 5 mstari wa 12. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Anasema kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. Kwa hiyo Adamu ndio msababishaji wa dhambi. Adamu ndio chanzo cha dhambi kuingia ulimwenguni. Neno iliingia limetafsiriwa kutoka kwenye neno la Kiyunani eiserchomai. Eiserchomai, E I S E R C H O M A I, lenye maana ya kuingia kwa kitu kipya ambacho hakikuwepo kabisa. Dhambi haikuwepo kabisa ulimwenguni. Kwa mara ya kwanza imeletwa na Adamu. Dhambi ni kitu kipya kabisa kilichoingia ulimwenguni kupitia mtu. Baada ya dhambi, anasema ni mauti. Mauti ndio adhabu ya dhambi. Mauti ni matokeo ya dhambi. Anaendelea kusema mauti ikawafikia watu wote kwa sababu wote wamefanya dhambi. Sasa tuanze kuangalia haya maneno. Tuanze na neno ikawafikia. Neno ikawafikia limetafsiriwa kutoka katika neno la Kiyunani dierchomai. Dierchomai, D I E R C H O M A I, lenye maana ya kupitia mahali au kupitia, kwa Kiingereza pass through au go through. Mfano wake ni kama kupitia njia fulani unapoelekea eneo fulani. Kwa kifupi tunaweza kusema kukatisha. Mifano ifuatayo ndio neno dierchomai limetumika.
Marko sura 4 mstari wa 35. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Neno dierchomai hapo ni neno tuvuke. Marko sura 10 mstari wa 25. Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Neno kupenya ndio neno dierchomai, ambapo ndio neno ikawafikia. Luka sura ya 2 mstari wa 35. Nawe mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako ili yafunuliwe mawazo ya mioyo mingi. Yohana sura 4 mstari wa 4. Naye alikuwa hana budi kupitia katikati ya Samaria. Kwa hiyo anamaanisha mauti iliwapitia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Watu wote walipitiwa au waliathiriwa na mauti. Hapo nafikiri tunaanza kuelewana. Watu wote waliathiriwa na mauti, walipitiwa na mauti. Tuangalie neno wote. Hili neno wote limetafsiriwa kutoka katika neno la Kiyunani pas. Pas, pas. Hili neno ni kivumishi. Kivumishi ni maneno yanayotoa taarifa ya ziada katika nomino. Maneno haya hufanya kazi ya kufafanua au kuelezea zaidi kuhusu nomino husika miongoni mwa nomino zingine. Katika huo mstari wa Warumi sura ya 5 mstari wa 12 linaelezea au kufafanua kuhusu watu waliofikiwa na mauti na waliotenda dhambi. Hili neno halina maana moja tu kwamba wote kwa jinsi ya ujumla wao, lakini pia lina maana ya kitu kizima au kwa wingi, lakini pia lina maana ya baadhi ya aina zote, yani whole au as many as au same of the types, baadhi ya aina zote. Kwa hiyo hili neno limetumika kuelezea ujumla wa vitu au jumla ya baadhi ya wengi au vingi. Kwa mfano, Mathayo sura ya kwanza mstari wa 17. Basi vizazi vyote tangu Ibrahimu hata Daudi na vizazi ni vizazi 14, na tangu Daudi hata ule uhamisho wa Babeli ni vizazi 14, na tangu ule uhamisho wa Babeli hata Kristo ni vizazi 14. Muktadha wetu unazungumzia ukoo wa Yesu, kwa hiyo ni vizazi vyote. Lazima ijikite katika ukoo wa Yesu, sio vizazi vyote vya duniani. Kwa hiyo anaposema basi vizazi vyote tangu Ibrahimu, hamaanishi vizazi vyote vya duniani, ila anajikita kuongelea vizazi vya Yesu au ukoo wa Yesu. Kwa hiyo anaposema vizazi vyote hamaanishi vizazi vya dunia nzima. Kwa hiyo hilo neno vyote halina maana ya vyote kwa ujumla wake, hapana. Limejikita specific katika ukoo wa Yesu. Mathayo sura ya 2 mstari wa 3. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Haina maana ya watu wote wa Yerusalemu, hapana. Imejikita katika kuelezea idadi ya waliofadhaika. Kwa hiyo ni Yerusalemu yote, kwa sababu, kwa nini sio Yerusalemu yote? Kwa sababu katika Yerusalemu kulikuwa na watu waliokuwa wakiomba na kutarajia ujio wa Kristo, mfano nabii mke Ana na mzee Simeoni, nukuu katika Luka sura ya 2 mstari 25 hadi 38. Hawa watu walikuwa wakitarajia ujio wa Yesu. Kwa hiyo hawawezi wakawa wanafadhaika kwa sababu mfalme wa Wayahudi kazaliwa. Haiwezi kuwa sawa. Yohana sura ya 2 mstari wa 15. Akafanya kikoto cha kamba, akawatoa wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. Haina maana alimtoa kila mtu aliyekuwepo kwenye hekalu muda huo pamoja na makuhani, hapana. Anazungumza wale tu waliokuwa wanafanya biashara hekaluni. Mstari wa 14 anafafanua hilo. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hiyo yote ipo katika muktadha, haina maana ya kila kitu. Angalia hapa mistari ya awali. Wafilipi sura ya 14, Wafilipi sura ya 4, sorry, Wafilipi sura ya 4 mstari wa 11 hadi wa 12. Si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote nilionayo. Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa. Katika hali yoyote na katika mambo yoyote nimefundishwa kushiba na kuona njaa.
Kuwa na vingi na kupungukiwa. Mstari wa 11 hadi 12 anaelezea hayo yote: kuwa na kula na kushiba, kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa, pamoja na kudhiliwa na kufanikiwa. Ndio mstari wa 13 anamaliza kwa kusema anaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hayo aliyoyataja hapo juu sio yote duniani, hakumaanisha kwamba anaweza mambo yote duniani. Hii ndio sababu tumeona kuwa hii neno ni kivumishi, matumizi yake ni lazima kuwe na jambo linalofafanuliwa. Sasa turudi katika Warumi sura ya 5 mstari wa 12. Wote wamefanya dhambi. Anaposema wote, hana maana ya watu wote wamefanya dhambi, walifanya dhambi. Hili neno lipo specific kwa wale waliotenda kosa kama la Adamu, na hao ndio waliofikiwa na mauti. Kwa hiyo sio watu wote waliofanya dhambi. Angalia hapa Warumi sura ya 3 mstari wa 23, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hii hazungumzii watu wote duniani, imejikita katika wale waliokuwa chini ya Torati. Muktadha unaelezea hili. Warumi sura ya 5 mstari wa 14 inafafanua vizuri matumizi ya neno wote. Tazama hapa Warumi sura ya 5 mstari wa 14. Warumi 5:14, walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Anasema mauti iliwatawala hata hao wasiofanya dhambi iliyofanana na kosa la Adamu. Kwa hiyo kuna watu hawakufanya dhambi inayofanana na kosa la Adamu. Tafsiri yake ni kwamba dhambi ya Adamu hairithiwi. Dhambi ya Adamu haitembei kutoka kizazi kimoja kwenda kingine. Sio dhambi ya Adamu tu, bali dhambi zote haziwezi kurithiwa. Kwa mfano, Biblia inazungumza kwamba Kaini alifanya kosa kama la Adamu, lakini Habili hakufanya hivyo. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3:12. Si kama Kaini alivyokuwa na yule yule movu akamuua nduguye. Naye alimuua kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya na ya ndugu yake yalikuwa ya haki. Matendo ya Kaini yalikuwa mabaya kwa sababu hakuamini, na Habili nduguye aliamini. Waibrania sura ya 11 mstari wa 4. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa na haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo alipokuwa amekufa angali akinena. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora, kwa hiyo alishuhudiwa kuwa na haki. Dhabihu ya Habili ilikuwa ni imani yake katika msamaha wa dhambi uliokuwa katika hali ya ahadi. Kwa hiyo Habili hakutenda dhambi ifananayo na ile ya Adamu ya kutokuamini. Lakini pia waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 8, tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akipindua na kuifanya majivu, akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu baada ya haya. Akamwokoa Lutu yule mwenye haki aliyehuzunishwa sana na mwenendo wa ufisadi wa hao wahalifu. Maana mtu huyu mwenye haki alikaa kati yao kwa kuona na kusikia. Alijitesa roho yake yenye haki siku baada ya siku kwa matendo yao yasiyo na sheria. Anasema Lutu mwenye haki. Lutu ni mwenye haki kwa kuwa aliamini katika msamaha wa dhambi. Naye ni uthibitisho kuwa dhambi ya Adamu hairithiwi. Lakini pia waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 5. Wala hakuachilia ulimwengu wa kale, bali alimhifadhi Nuhu mjumbe wa haki na watu wengine 7, hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu wa wasiomcha Mungu. Anazungumza kuhusu Nuhu mjumbe wa haki. Nuhu alikuwa mjumbe wa haki kwa kuwa aliamini. Mjumbe wa haki tafsiri yake ni mhubiri wa Injili. Nuhu aliamini na kuhubiri alichoamini. Nuhu aliamini msamaha wa dhambi. Waibrania sura ya 11 mstari wa 7. Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Safina ilikuwa ni chombo alichokitumia Nuhu kuhubiri wokovu katika jamii yake.
Nuhu alihukumu makosa ulimwengu kwa kuhubiri Injili, yaani wokovu upatikanao kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Nuhu alikuwa mrithi wa haki ipatikanayo kwa njia ya imani katika Kristo Yesu, kwa kuwa aliamini katika msamaha wa dhambi. Huyu naye ni uthibitisho kwamba dhambi ya Adamu hairithiwi. Tusome pia Warumi sura ya 4 mstari wa 18 mpaka 25. Warumi sura ya 4 mstari wa 18 mpaka 25. Naye aliamini katika kutarajia asiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutoamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu anaweza kufanya yale aliyoahidi. Kwa hiyo alihesabiwa kwake kuwa ni haki. Walakini haikuandikwa kwa ajili yake tu kwamba alihesabiwa kwake, bali na kwa ajili yetu sisi mtakaohesabiwa vivyo hivyo, sisi tunaomwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu katika wafu, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. Hapo unaona Ibrahimu aliamini akahesabiwa haki. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 14. Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwa haki mbele za Mungu katika sheria, kwa maana haki kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Na Torati haikuwa kwa imani, bali atendaye hayo ataishi katika hayo. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanyika laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa katika Kristo Yesu, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Ibrahimu aliamini katika msamaha wa dhambi, kwa hiyo alikuwa kinyume na Adamu. Mstari wa 8 anasema, andiko lilimuhubiri Ibrahimu habari njema. Habari njema ni Injili. Ibrahimu aliamini habari ile ile ambayo Adamu aliikataa. Waibrania sura ya 11 mstari wa 8 mpaka 12. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Kwa imani akakaa ugenini katika nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Maana alikuwa akitazamia mji wenye misingi ambayo wenye kuumba na kujenga ni Mungu. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipopokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimuhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Na kwa ajili ya hayo wakazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu, watu wengi kama nyota za mbinguni wingi wao, na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabika. Ibrahimu ni uthibitisho mwingine kwamba dhambi ya Adamu hairithiwi. Kama dhambi ya Adamu ingekuwa inarithiwa, basi mtu wa kwanza kulisi alitakiwa awe Habili, lakini Habili aligoma kufanya dhambi kama baba yake. Dhambi ipo kwenye uamuzi wa mtu na matokeo ya dhambi yanatokana na hayo maamuzi binafsi. Kwa hiyo adhabu ya dhambi nayo hairithiwi. Yeremia 31 mstari wa 29 mpaka 30. Siku zile hawatasema tena baba za watu wamekula zabibu kali na meno ya watoto yao yametiwa ganzi, bali kila mtu atakufa kwa sababu ya uovu wake mwenyewe. Kila mtu alaye zabibu kali meno yake yatatiwa ganzi. Hata leo hii ni jukumu la mtu kuamini ili asipate adhabu ya dhambi. Yohana sura ya 3 mstari wa 18 mpaka 19. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Unaikataa mauti kwa kuamini Injili. Ufahamu huu Unafuta kabisa ile dhana ya laana ya ukoo na dhambi ya asili. Naomba tuishie hapo sehemu ya 14 ya somo la msamaha wa dhambi. Tutaendelea sehemu ya 15 siku nyingine. Kutokana na video hii kuwa imekusaidia, unaweza ukaisambaza kwa watu wengine, lakini pia usahau kulike na kuacha comment katika comment section. Somo hili au mfululizo huu wa somo la msamaha wa dhambi umeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Robert Mwaisaka kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Wasiliana na Pastor Robert Mwaisaka kwa simu namba 0657922658, 0657922658. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Tukutane sehemu itakayofuata ya somo hili la msamaha wa dhambi. Asanteni.
Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.